Hi guys, mambo vipi? Hope wote mko poa jamani. Niko hapa na kunja kunja nguo, nikasema nipige story na nyinyi kitu kimoja cha muhimu sana jamani. Kwa wale ambao mnaangalia chaneli yangu bila kusubscribe, ni kwa nini jamani? Kubonyeza maneno subscribe ni rahisi tu. Yaani wewe unajua kabisa unaangalia lakini hujawahi kusubscribe, au pengine umeniona leo, siku nyingine unaweza ukanitafuta nasema nataka nimuone yule dada, lakini mbona sioni video zake? Ni kwa sababu hujasubscribe. Bonyeza hayo maneno subscribe hapo, ili kila ninapoweka video huo unapata notification, yaani nakuletea taarifa kuwa sasa ameweka video. Kwa hiyo please jamani, msubscribe tuwe wengi na tuweze kusikia hivi vitu watu wengi zaidi, ili kule kwenye mambo yale yanayozungumzwa ya kuhusu watu kuuawa Gulf, kupata tabu kwenye nchi za Kiarabu, kuteswa, sijui nini, mwe mnapata update kwa watu ambao unajua. Nauliza mtu mwingine tu wa mtandaoni hajawahi kufika, au nimesikia tu kwa mtu hajawahi kufika, lakini pale unajisikiaje unapokuwa unazungumza na mtu ambaye ameshawahi kufika na yupo huko, ameishi huko miaka mingi, au yuko huko bado anaishi? Anaweza kukuelekeza kuwa ukienda kule uishi vipi, uwe mtu wa aina gani, kazi zikoje. Kuna faida unajifunza kwa wale wote ambao unajua mimi nina ndoto ya kusafiri. Nimembeba mwanangu kwa nini yetu ya Kiafrika, unajua mtoto ile alale unambeba, si ndio? Kwa nimemweka mgongoni mwanangu ili alale, alafu namweka chini. Kwa hiyo niko hapa nakunja kunja nguo kwa ajili ya kumbembeleza mtoto alale, alafu nimlaze. Jamani, kuna hii video ambayo imekuwa ikitembea mtandaoni, nadhani watu wengi mtakuwa mmeona, na kama mjaona tafuteni kwenye TV fulani, nadhani wameweka kuhusu ule msichana ambaye yuko Arabuni, yuko Omani, ameongea mambo magumu sana, mambo magumu yani kwa yule ambaye huwa hafuatilii video zangu hapa, hebu huwa unafuatilia, huwa unaelewa nini ninachosema. Kwa jamani, matumizi ya mtandao, matumizi ya mtandao. Isiwe umefika umepewa hiyo internet ya bure, una simu kubwa, basi ukawa unajiachia tu, na hasa huko TikTok. Jamani TikTok, jamani, jamani watu wa TikTok, nawaoneeni huruma sana, kwa sababu unakuta mtu unaingia kwenye janga ambalo hata hukutegemea. Unaanza kuingiza familia kwenye mtihani ambao hawakutarajia. Yaani unawaingiza kwenye mtihani, unawaingiza kwenye madeni, unaingiza kwenye mafikira kama umeacha watoto. Yaani unaanza kuenda kwenye mtihani ambao ni mgumu, wewe mwenyewe kujitoa hujui jitoe vipi. Matumizi ya mtandao jamani, kwa mtu ambaye hajui sheria ya matumizi ya mtandao, usikurupuke tu kuongea ongea maneno ambayo hayaeleweki. Nitawawekea hapo video muone kile alichokizungumza. Unajua ameongea maneno mazito sana. Ameongea maneno mazito ambayo mwenyewe nikashangaa. Yaani anapataje ujasiri mtu kuongea maneno haya? Eti oh, jamani unajua huko Arabuni jua ni kali. Jua ni kali. Hiyo ya jua kali haina shida. Kitu ambacho amekuja kuharibu ni pale anaposema eti huyu mtu au mabosi wamenituma nikatupe taka. Hao watu mimi nitakuja siku moja niwaue mimi, nitakuja mimi niwaue. Unaongeaje maneno makali kama haya kwenye mtandao? Kweli unaongea kama hivyo alafu unaposti bila kutafakari haya maneno. Wakisikiliza watu, serikali ikisikia, nitakuwa nipo kwenye mikono, yani itakuwaje? Na kwa nini ufike mbali kote huko? Yani kwa nini uzungumze vitu vizito kama hivi? Unajua mtu hata kama kwa mfano atajitetea atasema ah, mimi nilikuwa natania. Kwenye kujaribu kutaka kuua watu huko sio utani. Je, kwa mfano kama wao wangesema wakutanie wewe, wakwambie maneno kama hayo, si ungeogopa? Ungesema jamani nirudisheni, jamani, tena ungekimbilia mtandaoni, jamani mwenzenu huko naona nitauawa, sambazeni picha zangu huku, fanyeni hivi. Jamani, matumizi ya mtandao. Wale wote ambao mnaingia Uarabuni saizi hamjui masharti na sheria na kanuni. Msikurupuke mkifika na simu zenu tu unaanza. Mwingine anaingia tu leo, umeunganishiwa simu, unaanza kuporoja mambo ya nyumba ya watu, unaporoja, unajimaliza. Watakudai vitu mu wakuunganishie, wasikie unachozungumza. Siku hizi kuna mambo ya Google kutranslate. Wana translate sauti yako na yale ulioandika ulichozungumza, yote wanajua unazungumzia nini. Angalieni hiyo video muone kwanza.
Yaani jamani, nchi hii nchi, jua ni kali, jua ni kali, yaani jua ni kali sana, yaani jua radaa liingie mara 10 hii nchi ya Omani jamani. Ah! Utafikiri kuna kiwanda cha jua. Jua, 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 jua. Eh? Eh! Mtihani wallahi. Jua kali sana. Alafu mtu anafika mwisho wa mwezi hakupi mshahara wako. Yaani hawa Waarabu hawa sasa kama jua kama hii mtu ananituma kamoge zubara muda kama huu, jua kali kama hili. Kamoge zubara. Yaani hawa mbwa hawa, ipo siku. Ipo siku nitawaua wote nyumba nzima. Nitawawekea sumu. Ah. Jua kali, mtu anaambiwa kamoge zubara.
Haya, kwa hicho mlichokiona na mlichokisikia hapo, huyu dada tuseme nini? Yaani tuwalaumu wenye nchi yao, tuseme watu wakifungwa wanaonewa, au tusemeje? Kwa sababu mtu unakurupuka unaongea maneno kama hayo, unajimaliza kama hivyo mtandaoni kweli. Hasa kama hapo anaiweka familia kwenye mazingira gani? Yaani anaweka matatanishi familia kuanza kutafakari alienda huko mtu akafungwa au alienda, hatujui itakuwaje, lakini kwa ninavyosikia tayari ameshakamatwa. Kwa hiyo jamani, nawasisitiza matumizi ya mtandaoni, matumizi ya mtandao. Msikurupuke tu mkaongea vitu ambavyo huvielewi. Usikurupuke tu ili ufaidishe watu wako labda wakufuatilie zaidi kwenye hiyo TikTok yako, itakudhuru. Wala wanaofuatilia hawatakusaidia. Mjifunze kuzungumza, mjifunze kutumia mitandao na muelewe kuwa kuna vitu vingine havipaswi nizungumze, vingine vinapaswa nizungumze. Fanya kazi, ongea vitu vilivyokuwa vya msingi. Wewe kutumwa tu ukatupe taka uanze kuzungumza paka yote hayo yote. Kwani ukishukuru tu Mungu unapungukiwa nini? Yaani kwa kweli tunalaani hichi kitendo cha huyu mwenzetu alivyozungumza, tunalaani kabisa. Asitokee mtu mwingine ambaye atakuja kuzungumza maneno kama haya. Asitokee mtu mwingine tena ambaye atakuja kuzungumza maneno kama haya mazito. Maana wanasema samaki mmoja akioza wameoza tenga zima. Hatutaki tufikie huko. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Subscribe tu hapo ili uwe unapata update mbalimbali za kuhusu Uarabuni. Kazi za kiume, kazi za wanawake zote zinapatikana, lakini kwa vigezo na kwa masharti maalum na kwenye ofisi na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama unataka nikuelekeze wapi kunapatikana, wewe nitafute. Nenda pale kwenye Facebook andika Jemimah Msalike, ukinitumia message mimi nitakujibu, nitakuelekeza wapi uende.